Ili uishi na sisi, kutuinua, kutuwezesha kuyafanya yale ambayo tulikuwa hatuwezi kuyatenda. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya kibali ambayo umetupa kuamkia ibadani. Asante kwa ajili ya damu yako ambayo imemwagika kila mahali kuondoa kila aina ya uchafu uliokuwepo. Asante kwa ajili ya damu yako ambayo imetakasa mikoa yote. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya damu yako ambayo imetakasa kanisa la watakatifu na taifa lote la Na sadaka ya kumshukuru Mungu kwa kuhamia mahali ambapo si pa kawaida. Sasa naomba tuinue sadaka hiyo ya shukrani hata kabla hatujaitoa, ili utakapokwenda mlima wa moto Mungu aseme na wewe kwamba ni shukrani gani utamtolea Mungu ambayo inalingana na mahali ambapo amekuweka. Maana mahali hapo alipokuweka hakuna kitu kitakachokukuta hapo kibaya. Familia yako haitakutwa na kitu kibaya, agano lako halitakutwa na kitu kibaya, biashara yako haitakutwa na kitu kibaya. Kwa hiyo sitaki kukukurupusha, nataka ukamuombe Mungu wewe mwenyewe. Ukifika mlima wa moto atasema na wewe ni kitu gani mtolee. Lakini kabla haujaenda, nataka alfajiri, hata kabla haijafika saa 12, tuinue hiyo sadaka mbele za Mungu, ili utaisikia sauti ya Mungu ikikwambia nataka unitolee hiki hapa. Sawa eh? Maana kwa kweli kama ni kupendelewa, tumependelewa. Kwa hiyo nataka ukafanye umakini mkubwa kusema naye. Sawa eh? Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya mahali pa ajabu ambapo umetuingiza, na mimi ni mmoja wa wale ambao wameingizwa mahali hapo. Nalibariki jina lako kwa ajili ya kabla ya wazo la kuumbwa chochote, nikiwa na wewe nafsi ya kwanza. Leo nainua sasa shukurani mbele zako, useme na mimi ni kitu gani ambacho nitakutolea ili kukushukuru kwa ajili ya kuniweka mahali hapa. Nalibariki jina lako kwa kuwa utasema na mimi asubuhi ya leo au mchana wa leo au jioni ya leo ni kitu gani nitoe. Nainua hiyo sadaka ya shukrani mbele zako hata kabla sijaanza kutoa, nikijua hakika ya kwamba sasa mambo yangu lazima yafunguke, kwa kuwa shukrani inaleta maongezeko. Nalibariki jina lako kwa kuwa tayari umeyatenda haya kwa damu yako. Imekuwa hivyo. Sasa kwa ajili ya wale mnaokwenda mapema mjini, nataka nianze kuandika mfululizo wa mistari inayothibitisha kwamba tangu mwanzo Mungu alikuwa alishakusudia kuishi katikati ya watu. Sasa nataka tutoe sadaka mapema ili anayekwenda nimruhusu, maana nikianza sitakatisha. Sawa? Haya. Jina lako kwa ajili ya somo hili ambalo linanipa hakika ya kujua ya kwamba ninahamia kabla ya wazo la kuumbwa chochote, mahali ambapo amani na furaha vimefurika kwa damu yako. Imekuwa. Yes. Naomba tuanze na Zaburi 98 mstari wa 4 na kuendelea. Wazungu wanasema nataka uangalie concept iliyoko hapo ya mwandishi kwamba Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yake akiandika, nataka uone alikuwa anamaanisha nini. Sawa? Kumbuka mimi nimekusudia kukuonyesha kwamba uko uthibitisho mkubwa unaoonyesha ndani ya moyo wa Mungu tangu mwanzo alikusudia atakuja kukaa katikati yetu. Sawa eh? Na leo ni lazima tuyaone haya kwa sababu tumepokea ukamilifu wa uumbaji mpya. Tumepokea kiti cha agano jipya. Sawa? Hapo ulipokaa umekaa kwenye kiti gani? Cha agano jipya. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kwamba sio jambo la leo wala la juzi wala la jana. Mungu aliplani tangu mwanzo. Haya, tunaanza na Zaburi ya 98 mstari wa 4. Neno linasema hivi: Mshangilieni Bwana nchi yote, inueni sauti, imbeni kwa furaha, imbeni zaburi. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi na sauti ya zaburi, kwa panda na sauti ya baragumu. Shangilieni mbele za mfalme Bwana. Bahari na ivume na vyote vijazavyo, ulimwengu nao unaokaa ndani yake. Mito na ipige makofi, milima na iimbe pamoja kwa furaha.
Mbele za Bwana, kwa maana anakuja aihukumu nchi. Kwa hiyo alishapanga kwamba atafanyaje? Atakuja. Haya, na mataifa kwa adili. Anahukumu kwa nini? Kwa adili, haonei yoyote. Haya, kwa hivyo jambo ambalo nataka tulione na mstari unaofuata sasa, ambao huwa tunautamka kila wakati, ambao unaambatana na huu hapa wa Zaburi ya 99 mstari wa kwanza, anasemaje? Bwana amefanyaje? Ametamalaki. Baada ya kuwa amekuja akahukumu kwa adili, ametamalaki. Kwa hiyo nataka ulijue hilo kwamba sio swala la kubuni kwamba Mungu amekuja, sio swala la kubuni. Ni kwamba tangu mwanzo Mungu alikusudia kwamba atafanyaje? Atakuja. Lakini aliona kabisa kuna vitu vinavyozuia, ilikuwa ni lazima vihukumu kwanza, tena kwa haki, kwa adili, sio kwa kumwonea yeyote. Kwa hili nataka tulijue kwamba sio ujanja ujanja tu wa mtu amekaa na falsafa yake akasema jamani Mungu amekuja. Iko kwenye nini? Kwenye vitabu. Kwa hiyo hata wewe unatakiwa umthibitishie ndugu yako yoyote ambaye yuko kwenye dini au dhehebu ambaye anapatwa na wasiwasi na mambo haya. Na ukitaka kujua kwamba jambo hili ni kweli, nimekuambia hivi, nenda uulize mkuu wa dini yoyote, acha ya Kikristo, acha ya Kiislamu, kwa sababu hizo zimezoeleka. Lakini nenda kwenye mkuu wa dini yoyote unayemjua, utakuta misahafu yao walikuwa wanajua kabisa kwamba kuna kipindi Mungu atakuja. Hata hiyo mizimu yao iliwaambia. Shika neno mpaka hapo, umenielewa? Kwa hiyo huo ni mstari wa kwanza kabisa ambao unasapotiwa na mlango unaofuata kwamba akisha kuja akahukumu kwa haki, kinachofuata yeye ni kufanyaje? Kutamalaki. Kutamalaki. Mpaka hapo sawa jamani? Sasa hapa unaona kabisa kwamba hata viumbe ambavyo vilikuwa vimewekwa chini ya ubatili sasa vitakuwa huru. Warumi ngapi hiyo?
8:29, 23.
9 mpaka 23. Naona kwa nini? Ndio maana vinapiga makofi kwa sababu vimekuwa huru. Mpo? Lakini mwanzoni vilikuwa vinatumikishwa kinyume na makusudio ya nani? Ya Mungu. Ndio maana kabla havijapiga makofi Mungu inabidi ahukumu kwa nini? Kwa haki. Yaani Mungu hayuko tayari tena kuangamiza wadudu na wanyama, ndege, miti na mimea kama alivyofanya wakati wa gharika kwa sababu ya watu. Sijui mnanipata eh? Kwa sababu kilichoponza wadudu na wanyama, ndege na watu wakati wa Nuhu ni nini? Ni watu. Sasa alishaweka upinde wa rangi ngapi? 7, unaoonyesha kwamba hatagharikisha tena. This time anahukumu kwa nini? Kwa haki. Kwa sababu yeye mwenyewe amekusudia kukaa katikati yetu, apambwe na maua, apambwe na miti, apambwe na kila kitu. Kwa hiyo Warumi 8 nasoma, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia. Umeona? Hata viumbe vilikuwa vinajua kwamba Mungu atafanyaje? Atakuja avitoe chini ya nini? Ya ubatili. Haya, vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kumeshafunuliwa. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha kwa tumaini. Yaani alivitiisha adui akiviambia yeye ndio Mungu. Kwa sababu alikuwa anajiita Mungu wa nini? Wa dunia hii. Haya, kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa nini? Wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu ambao ni sisi. Kumbuka ile lango la saba lililopita, kati ya uumbaji mpya ambao nilikwambia ni uhuru wa nani? Wa Mungu Baba. Kwa hiyo na vyenyewe vimeingia katika uhuru huo. Kwa hiyo paka hawatumiki vibaya tena, mbwa hawatumiki vibaya tena, ng'ombe hawatumiki vibaya tena, nzi na mijusi hawatumiki vibaya tena, hata nyoka hawatumiki vibaya tena. Viumbe vyote vimeingia katika uhuru ulionao wewe wa Mungu Baba. Unaona?
Kwa maana twajua ya